Hivi huwa ukimfanyia mtu fitina, hivi anaumia yule mtu au unaanza kuumia wewe?
Afi,
Hivi mpaka mimi nikufanyie fitina si nimekuchukia?
Mm.
Hivi unapochukia unakuwa na hali gani wewe kama wewe?
unakuwa huwezi kuwa na amani,
Na huwa inakupa
unaleta maumivu,
Unakuwa una hukumu mwenyewe ndani
unajisikia vizuri au vibaya?
unajisikia vibaya.
vibaya.
Sasa
Namba moja.
Mm.
Ukiwa na hasira anaumia yule ulomkasirikia ama unaumia wewe ulokasirika?
Mimi mwenyewe.
hasira huwa hainogi actually.
Mm.
Ni discomfort, unajisikia vibaya, unajisikia kitu maumivu.
Mm. Mm. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hayo ni nini? Umesema mwili inakuwaje sio na nini? Hayo ni matendo ya nini?
Mm. Ya mwili.
Haya matendo ya mwili
Ya mwili. Na tabia zake ndio hizo.
ndio hizo hapo.
Mm.
Tabia hizi za roho natamani kujua namna gani tunazi ignite.
Sawa. Anasema tabia nani, tunda la Roho ni nini? Na namba moja, upendo.
Ni upendo.
Upendo.
Hivi nikuulize swali, ulipowahi kumpenda mtu ulijisikiaje?
Unajisikia raha tu. Mna share, yani mambo ni mazuri. Lakini sasa natamani kujua mimi nawezaje kuinua hii. Sasa mimi nimeshazaliwa katika mfumo fulani.
Ngoja kwanza. Ulipokuwa na amani ulijisikiaje?
Unajisikia raha.
Unajisikia vizuri.
Unajisikia tulivu.
Furaha.
Yeah.
Unaweza ukaagiza na kinywaji pia kwa sababu amani.
Kiufupi unakuwa ni mtu ambaye yani uko katika eneo jingine. Unajua mtu ambaye anapenda kama anavyozungumza yeye, unajisikia vizuri.
Jisikia vizuri.
Na ndio maana tunasema kwamba
Natamani ule mpenda asiondoke mbele yako.
Yes, ndio.
Yeah? Natamani umpe kila kitu, si ndio?
Mm. Mm.
Ni afya kwa mwili, ni afya pia kwa kila kitu.
Yeah.
Sasa hizo ni tabia za roho. Tabia za roho ama tunda la roho linainuka sawa sawa na lifestyle yako utakayoamua. Sawa eh?
Mfumo wa maisha.
Mfumo wa maisha utakaoamua kwamba saa hizi nayafisha matendo ya mwili, naanza kuinua yale ya roho. Na ya rohoni, ili mwili uwe na nguvu, siku zote tunajua kwamba lazima ule chakula.
Mm.
Si ndio eh?
Ndio.
Chakula ni nini? Maharage, kunde,
Mm. Ndio.
Ubwabwa.
mihogo, wali nazi.
Bwabwa.
Si kule
Mm.
Naam, naam.
kwetu Tanga tunakula wali nazi
Mm, ndio.
Wali nazi kule na iliki.
na iliki. Ya. Na nakwambia na kuhakikishia maendaenda.
Eh.
Hata kama ni giant, mtu amekuwa giant mkubwa anapiga watu kama yule nani Goliath eh?
Mm.
Mnyime chakula siku mbili au tatu, asile chakula cha kawaida hiki, uone kama atapiga mtu.
Unakuwa mpole.
Si umenielewa eh?
Mm, unanyooka.
Unakuwa mpole.
Mm.
Sasa hali kadhalika tunasema roho ipo ugenini, roho ni halisi, roho ipo ugenini, na bila shaka roho ina chakula chake.
Hala.
Yeah? Neno la Mungu ndio chakula cha roho.
Ndio.
Unapoomba unailisha roho yako, unastawisha.
Mm.
Yaani the way unavyoact mambo ya usuyo, mambo ya kiroho, mambo ya Mungu, basi maana yake unaifurahisha, unaistawisha, unaipa afya roho yako.
Mm. Mm. Mm.
Sawa eh? Kwa sasa ili roho yako iwe na nguvu, cha kwanza kabisa Yesu anasema huwezi kumfunga, I mean huwezi kuchukua cha mwenye cha mwenye nyumba mwenye nguvu, ana nguvu, alafu mchukue tu bila kumfunga.
Cha mwenye nyumba kama hujamfunga mwenyewe. Eh. Hujamfunga.
Sasa mwenye nyumba wako ni nani? Mwili.
Ndio.
Ili uweze kumshinda mwili, kwa sababu ili roho ainuke hapa lazima mwili uwe chini.
Ndio. Mm.
Na ili uwe mwili uwe chini, nimesema nguvu yake mwili ya kwanza ni chakula.
Mm. Ndio.
Ukijizoeza kuunyamazisha mwili kwa kuunyima chakula chake cha asili. Kuna mahusiano kati ya chakula cha udongoni na mwili uliotoka udongoni.
Mm.
Okay.
Umenielewa eh?
Sawa.
Ndio.
Anasema mwanadamu akawa nafsi yake akapuliziwa pumzi nini? Alitoka wapi?
Pumzi huyo
Udongoni. Na chakula kinachompa afya mwili kinatoka wapi?
kinatoka udongoni hapo.
Udongoni.
Kwenye udongo.
Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo ukikikatia mawasiliano, uka disconnect na asili yake ya kuupa chakula chake kwa muda fulani, utaona matokeo mwili ile nguvu yake ya asili. Achana hii nguvu ya energy, ile nguvu yake ya ndani ambayo tunasema matendo yake automatically yanaanza kuzima. Ndio maana tunaambiwa, Yesu akasema hivi, hakikisheni mnafunga na kuomba.
Mm. Mm.
Hiyo ndio sababu. Unakumbuka wakati Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba, ndio.
Aliwaambia nyinyi hamna imani kwenye Luka pale, si ndio?
Mm. Mm.
Nyinyi hamna nini? Imani.
Imani.
Lakini mambo haya yanawezekana, mimi siri nawapeni nyinyi, natakiwa mfunge na kuomba. Kwa
Kuomba.
Sawa sawa.
sababu ya nini? Kwa sababu kina Petro walikuwa ni watu wanaoendelea kula.
Mm.
Namba mbili, kwa sababu ya kula kwao walikuwa Roho zao hazina nguvu.
Hazina nguvu.
Mojawapo ya nguvu ya rohoni ni kuwa na imani. Kwa hiyo akamwambia nendeni mkafunge na kuomba, alafu imani yenu itashoot hapo juu. Ni rahisi kitu kuambia mlima huu ng'oka, nenda wapi?
Ndio. Ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Ukatupwa baharini.
Baharini. Kwa hiyo siri ya wewe roho yako iwe na nguvu huku duniani itambe, kuwa mtu wa kufunga, kuomba.
Baharini. Na kuomba.
Usisahau key namba 1, neno la Mungu, chakula chake.
Hii ni EfathaTV,